Mara ya kwanza kwa Rais Dr. John Magufuli kuwataja viongozi wakuu wa wizara na taasisi mbalimbali za umma kuacha migogoro binafsi inayosababisha kukwama kwa baadhi ya shughuli za maendeleo.
Safari hii Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla na Katibu Mkuu wake Profesa Adolf Mkenda wanahusika na hatma ya kumaliza mgogoro wao ndani ya siku 5. Taarifa zaidi na Florence Mavindi.
Ugeni mzito wenye kishindo kizito ndani ya hifadhi ya msitu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo mkoani Geita. Akizungumza na maafisa na askari wanyamapori wa hifadhi hiyo, Rais Dr. Magufuli anasema mgogoro huo ufike kikomo.
Ninafahamu watendaji wenu wa juu, katibu mkuu na waziri, kila siku wanagombana, na ninawawochi taratibu. Nilishampa kazi katibu mkuu kiongozi wangu awaite, awaeleze, lakini wasipobadilika nitawaondoa. Hilo ni lazima nilizungumze kwa dhati. Siwezi nikawa na watendaji wa kuteua mimi alafu kila siku wanagombana. Kuna mambo mengi yanashindwa kumuvu. Katibu mkuu hamuheshimu waziri, waziri naye hataki kumuvu na katibu mkuu, I can't do that. Kwa hiyo ninalizungumza hapa kwenye tarehe hii ya leo ya tarehe 31 mwezi wa 12 kwamba wajirekebishe, na ikiwezekana wajirekebishe ndani ya siku 5. Wawe wanasalimiana, wanazungumza. Mimi ninafahamu, nina vyombo, ninajua ni nani hafai zaidi,
Rais Dr. Magufuli pia amezungumzia lengo la ziara yake kisiwani Rubondo.
na ninafahamu hifadhi hii ni nzuri sana, na niwapongeze maelezo ambayo mmekuwa mkiyatoa kwenye Safari TV ambayo nimekuwa nikiyafuatilia, yanaonyesha Rubondo, Serengeti na kadhalika. Niliamua kuanzisha hiyo chano kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu. Na unakumbuka nilikupigia simu siku moja kaambia lazima hii chano muisapoti iweze kumove. Na mimi ninashukuru inaenda vizuri na ninyi mmeendelea kutoa maelezo vizuri.
Aidha, Rais Dr. Magufuli ameongezea muda bodi ya TANAPA iliyomaliza muda wake chini ya mwenyekiti jenerali mstaafu George Waitara baada ya kuridhishwa kwake.
Na bahati nzuri General Waitara anafanya kazi nzuri. Amebadilisha hata ninyi maaskari. Mmekuwa maaskari kweli. Kwa hiyo mimi najisifia na kuona nina jeshi lingine lililokamilika ambalo litatumika si kulinda tu wanyama na kuzuia ujangili, lakini litazuia yote ambayo yanaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu.
Kwa upande wa kamishna wa hifadhi wa TANAPA Dr. Alan Kijazi amezungumzia hatua walizochukua katika kutangaza hifadhi ya Rubondo, huku mkuu wa hifadhi ya taifa ya kisiwa cha Rubondo Frederick Mofulu akazungumzia miradi inayotekelezwa na hifadhi hiyo kwa manufaa ya taifa.
Sisi kama shirika tumechukua hatua mbalimbali za kuitangaza hifadhi hii, lakini ujio wako hapa nadhani ni historia ya pekee ambayo itatusaidia sasa kuweza kutangaza hifadhi hii kwa nguvu zote.
Na miradi ambayo tayari iko inatekelezwa ni pamoja na ujenzi wa kivuko feri ambayo itakuwa na uwezo wa kubeba magari 4 na abiria 100. Hiki ni chombo muhimu sana.
Wakati huo huo, Rais Magufuli ameahidi kuwa serikali itatoa shilingi bilioni 2 kununua kivuko chenye uwezo wa kuchukua watu 100 na magari 4 ili kurahisisha usafirishaji watalii ndani ya hifadhi ya taifa ya Rubondo wakiwa na magari yao. Florence Mavindi, TBC.
Naam.